Bwana, leo hii tunaanza kwa Jemo. Jemo anaenda chooni na kutazama akiba yake na kuiona. Mwisho wa siku akajisemea kimoyomoyo akisema kwamba lazima tutaondoka, wataki wasitaki. Sasa dada mtu ametoka chumbani, sasa tumekupigia kile, ambia hapana, nishapumzika. Sasa mwisho wa siku Jemo ambaye dada, unataka kubaki kwa ajili yake, kwa ajili ya Devla, anambia sikiliza, hebu kaa chini, sikiliza, siondoke kwa ajili ya Devla. Unataka ficha dogo zetu hiyo kama kwetu? Hapana Jemo, mimi sipo tayari. Sasa bwana mkubwa Jemo akamwambia sikiliza, tayari chaisha himaya yetu mpya na hapa na tuwezi kuondoka. Fide naye akamwambia sikiliza kaka, hata mimi siko tayari, ingawa ilikuwa ni vigumu. Sasa Jemo akamwambia sikiliza wewe, kwanza ndio nyamaza kabisa, msituni nyumbani kwetu. Wewe ndio bwege ulituibia hela zetu, na wewe sikiliza, na wewe unabaki kwa ajili ya mwanaume. Sasa nyamaza na lazima mtaondoka wote. Mtu naye akasema usinichezee. Dada yangu anambia sikiliza, lazima mtabaki hapa, ishasema. Sasa Dogo naye akijaribu kumtuliza hasira, lakini Jemo kashapa, anambia sikiliza, Yavuzi ndio chanzo cha mama yangu kufa. Sasa bwana Jemo wakati anatoka nje alishangaa kumwona Devil anaongea na mmoja wenyewe, anambia wewe unatafuta nini? Ah, shemeji, mimi nipo kwa ajili ya uwekezaji kidogo. Anambia sikiliza, siwezi kuwa mbali na dadako hata utakaje. Sasa kama unataka tupigane. Bwana Jemo anaambiwa hawazichape mtu mbili tu. Mwisho wa siku Jemo akaona mambo ya vita sio noma. Kabidi ajikatae, kampigia Melissa wakutana. Sasa Melissa kafaika vizuri tu mpaka kukutana na Jemo. Sasa Jemo akamwambia sikiliza Melissa, nachotaka ni kitu kimoja, nataka turudi msituni mimi na familia yangu wote. Tafadhali nakuomba tuondoke wote, tafadhali nakuomba sana, nimekuja kukuchukua ili tuende wote. Sasa mwisho wa siku Melissa kama hivi, itawezekanaje? Watakubali kweli tuondoke? Anambia hapana, hilo niachie mimi, nakuomba sana Melissa, jifikirie tuweze kuondoka wote. Mwisho wa siku bwana Jemo akaondoka na kumwacha pale bibi, ila bibi kama hivi, hapana, haiwezi kuwa haraka kiasi hicho, hata mimi na mambo yangu mengi ya kumalizia. Zelha alimfuata Yusufu na kumwambia nataka nirudishe kadi. Anambia sikiliza, unataka kurudisha kadi nini? Unataka kuacha kazi? Anambia hapana. Dada hataki nifanye kazi pale. Na pili, Jemo anataka kuturudisha msitu. Anambia nilijua tu. Nilijua tu jamani, jamaa akili zake ni yuko rahisi rahisi. Mwisho siku bwana mkubwa Yusufu anambia sikiliza, unajua fika siwezi kwenda mbali na wewe tafadhali. Na kuomba tutafanya juu chini tutabaki wote. Kwa upande wa pili, Devla anaenda kuwashirikisha wazazi wake kwamba amemnunulia Azize nyumba, ila mwisho wa siku mama yake alikuwa anajaribu kupinga, ila mama mtu anamwambia tafadhali mama, naomba unyamaze. Sasa mwisho wa siku Yavuzi akaingia bana, Devla akamkunja, anambia sikilizeni, hebu acheni kwanza, njoo chini tuzungumze. Hata kuzungumza pale bana, leo hii mama yake uzungukaya, mama yake na Yavuzi anambia sikiza, nataka tumalizane na uhasama wetu wote. Nachotaka sasa hivi hapa ni hivi, nataka tumrudishe mtoto wetu na nyinyi baki na mtoto wenu. Ni muda mrefu sana, ni kama kisasi tushakilipa kwa muda mrefu, tafadhalini nakuomba sana sana sana. Mwisho wa siku Devla akabidi akumbukie kile akatambia, sikiliza, yule mtoto mlionipatia wakati niko mdogo ni Aziza. Anambia ndio. Sasa sikilizeni, haitokuwa rahisi, siko tayari kumwachia Aziza wangu aende kuja kwenu. Kaambia hapana, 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 haiwezekani. Mwisho wa siku bwana Yavuza anambia sikiliza, mtake msitake, lazima mtatukabidhi mtoto. Lakini bwana Devran aliapia kabisa, akasema hivi, ole wao wathubutu kumchukua Azize wangu.